Naitwa Mwina Mohamed Seif Kaduguda, wananitania Simba wa Yuda. Na kwa taarifa tu, nimebaki peke yangu Afrika nzima. Tulikuwa wawili na Haile Selassie ameshafariki. Nimeamua kugombea kwenye klabu ya Simba kwa sababu kubwa moja ni kuifanya Simba iwe klabu kubwa Afrika na duniani. Basi hiyo ndio vision. Vision maanake mpango mkakati ambao unakwenda kushauri ni Simba kutoka kuwa klabu kongwe kuwa klabu kubwa. Simba na Yanga sasa hivi watu wengi wanashindwa kuzielewa. Hizi si klabu kubwa, ni klabu kongwe, yani za zamani, lakini hazina sifa za kuwa klabu kubwa, sababu vile vigezo vya kuwa klabu kubwa havijazipata kwa miaka yote ambayo Simba na Yanga zimekuwepo. Kwa hiyo mission zitakuwa nyingi. Hiyo ni vision, kufanya Simba kuwa klabu kubwa kutoka hapa ilipo kwenye kuendeshwa kwa mazoea na kuendeshwa kisayansi. Mfumo tunaokwenda nao sasa, ujanja ujanja, ubabaishaji utakuwa haupo. Tunakwenda kwenye sayansi ya mpira. Kwa hiyo vision ni kuifanya Simba iwe klabu kubwa kutoka kwenye kuwa klabu kongwe, kutoka kuendeshwa kwa mazoea kuja kuendeshwa kisayansi. Mkakati mkubwa ambao ndio huo nimeusema. Sasa kuna mikakati ya muda mrefu, kuna mikakati ya muda wa kati na kuna mikakati ya muda mfupi. Sasa hii itatekelezwa awamu kwa awamu na lazima turithishane. Na mfumo huu unavyotaka, lazima kuwe na kurithishana ujuzi na mambo mengine, kwa sababu Watanzania wanafikiri kila aliongoza Simba na Yanga, kwa mfano, napenda kuongea Simba na Yanga kwa sababu hawa ni mapacha. Sasa tuongelee Simba. Kila aliongelea Simba, aliongoza Simba akamaliza muda wake, hafai tena kuongoza Simba. Si kweli, kwa sababu hatuwezi kuwa kila wakati tuna watu wapya kwenye mpira au taasisi yote ya maisha ukapata mafanikio, sababu ule ujuzi ambao mtu amekwisha upata anaondoka nao, anakuja mtu anaanza upya. Kila wakati mtakuwa mna mark time, na hii ni moja ya mambo ambayo yametufanya Simba iwe ni klabu inayoendeshwa kwa mazoea kwa miaka nenda rudi. Kwa hiyo mkakati wa kwanza wa muda mfupi ni kutengeneza timu ya mpira wa miguu, kwa sababu sasa hivi tunacheza mpira wa miguu. Kama kutakuwa na michezo mingine basi na tunaweza tukaongelea na hiyo michezo. Ni kutengeneza timu ya mpira wa miguu ambayo inakwenda kushindana, sio kushiriki. Kuna tofauti kati ya kushiriki na kushindana. Sisi hatushindani, tunashiriki. Nitakupa mfano. Miaka mitatu mfululizo Yanga inashiriki klabu bingwa ya Afrika, inashindwa kule, inakuja kwenye shirikisho. Ni bahati ya mtende. Na kwa miaka yote mitatu Yanga imeshindwa kwenda magoli. Utaipata wapi bahati hiyo? Ni kwa sababu tunashiriki. Yaani tunachotaka sisi ni kushiriki, halafu tunajivunia kushiriki, sio kwenda kushindana. Sasa nikiondoka kwenye mfano huo, National Ahly ya Misri wana macho mawili kama Simba na Yanga, wana mapua mawili kama Simba na Yanga, wana serikali kule Misri na sisi tuna serikali hapa. 2016 wale waliingia fainali ya klabu bingwa Afrika. 2017 waliingia fainali ya klabu bingwa Afrika. 2018 wameingia juzi Ijumaa fainali ya klabu bingwa Afrika. Wana nini? Wanachotuzidi. Ndio maana nakwambia wao wanakwenda kushindana, sisi tunakwenda kushiriki. Kwenda tengeneza timu ambayo ina wachezaji professional, ina benchi la ufundi professional, na nataka wanachama wa Simba leo watuchagulie viongozi professional kama Mwina Mohamed Seif Kaduguda.